Wa kike.
Ehe.
Mabaharia wapo na kuna siku pia ya mabaharia duniani ambayo maadhimisho yake hufanyika kila Juni 25 ya kila mwaka.
Eh. Mm. Ndio. Okay.
Na mwaka huu katika maadhimisho ya siku ya mabaharia duniani nilikuwa nafuatilia ujumbe wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres.
Mm. Mm.
Amesema ni sasa ni muda mwafaka wa kuwapa mabaharia heshima wanaostahili.
Mm.
Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu mabaharia ni moja ya mashujaa wa dunia ambao hawazungumziwi. Kwa hiyo katoa wito kwa jamii kuwa sasa ni wakati mwafaka wa kuwapa heshima ambao wanastahili, kwani wameonyesha umuhimu mkubwa kwa kuendelea kutoa huduma muhimu ya usafirishaji hata kipindi ambacho dunia ilikuwa ikipitia au inaendelea kupitia janga la ugonjwa wa COVID-19.
Mm. Mm.
Kwa hiyo heshima kubwa inabidi iwaendee mabaharia, na zaidi ya 80% ya biashara ya dunia inafanyika kupitia bahari, na mabaharia tunaweza tukasema ndo wawezeshaji wakubwa.
See. Mno. Mno.
Karibu sana Captain Dilshad. Ukipenda unaionaje? Karibu sana.
Nashukuru sana.
Asante sana kufika kwenye Mama Mia. Tunapozungumza kuhusiana na baharia, mtu mwingine tunasema tu mabaharia. Kuna kipindi unajua baharia ilikuwa inatumika kama neno la mtaani, kila mtu anajiita baharia.
La mtaani, ehe.
Lakini tukirudi kwenye taaluma yenyewe, tunapozungumzia mabaharia, baharia ni nani ili jamii sasa ipate uelewa?
Mm.
Tukizungumzia kuhusu baharia, baharia ni msomi, ni mtu ambaye amesomea kuendesha meli au ufundi, tusema ufundi wa, yani wanasema wanakuwa ni engineer. Engineers wapo tuko katika department mbili. Kuna sehemu ya transportation, pia tunaingia sehemu nyingine ya engineering ambao ni wahandisi. Sasa ni mtu yoyote ambaye anasomea kuendesha au uhandisi wa meli ambayo tusema kwanza, tukisema kwamba nini maana ya meli, ni chombo chochote ambacho kina uwezo wa kusafiri katika maji. Umeona? Saa nyingine kuna ndege zingine zinasafiri kwa kutumia maji pia.
Maji. Mm.
Na hapo nadhani umeshasema kwamba wasafirishaji wengi wa bidhaa ndani ya maji ni sisi mabaharia. Kwa hiyo tunasema kampeni ambayo ya mwaka huu ya IMO, International Maritime Organization, wamesema kwamba seafarers are key workers.
Mm.
Sisi ni wafanyakazi wakuu duniani. Ukifikiria kwamba COVID-19 watu wote wako kwenye lockdown, lakini sisi hatukuwa lockdown.
Mlikuwa mnachapa kazi.
Tulikuwa tunachapa kazi hata ndani ya nchi yetu tunachapa kazi.
Mm. Mm.
Angalia Fast Ferries Kilimanjaro pale zote zilikuwa zinafanya kazi, Temesa, vivuko vyote vilikuwa vinafanya kazi.
Mm.
Pia hata kule Mwanza kuna vivuko vingine baadhi, Lake Victoria nzima, Lake Tanganyika.
Mm.
Kwa hiyo kuna baadhi ya sehemu zingine sijajua kwamba vyombo vingine yani vinaitwaje, lakini wote dunia nzima sisi mabaharia tulikuwa tunafanya kazi. Na pia mabaharia wengine ambao walikuwa wamekaa nyumbani, maskini walikuwa wame sign out tu, yani wana kabla hajafungwa mipaka, kwa mpaka sasa hivi wanasubiria na wao wana hamu ya kurudi melini na wenzao wapumzike, kwa sababu sisi tuna sign in na kuna sign out. Yani mtu anaingia kwa muda wake labda miezi miwili, afu anaweza kakaa mwezi mmoja kwa mikataba ambayo international. Kwa hiyo mabaharia wengi sana sasa hivi wako kwenye hali ngumu ambayo tunaomba mipaka ifunguliwe hivi karibuni na wengine warudi wapate kupumzika na wengine warudi tena kazini. Manake tayari mtu ameshatumia labda ile pesa yake, alikuwa anajua ile sign in au sign out kwamba anaingia na kutoka, anajua sasa hapa ni nimepokea mshahara wangu huu utanikidhi kwa kiasi hiki na nitafanya mambo yangu mengine, kwa hiyo nitarudi tena kazini.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana kampeni ambayo tunaifanya sasa hivi ambayo ni ya Seafarers are Key Workers. Kwa hiyo tuwatambue umuhimu wao mabaharia. Tusione baharia ni mtu ambaye sio astahiki kupewa heshima yake. Sisi ndo tunao run yani international trade yote. 80%, Madam Mariam umeshasema hapo kwamba sisi ndo tunaofanya uwezeshaji. Kama tunafanya uwezeshaji basi tutambulike, tupewe heshima yetu. Na dada Feti hapa alikuwa anasema alikuwa hafahamu kwamba mabaharia wa kike wapo. Mabaharia wa kike tupo. Na kumbuka enzi mimi naingia nilikuwa nimeshamsikia Madam Rosie, alikuwa ni first chief officer ambaye alikuwepo, ilikuwa ni Marine Service, yeye ndio alikuwa chief officer wa kwanza. Kwa yule dada alikuwa ni amepiga kazi, katutambulisha sisi katika mabaharia, Ambao upande wa department ya transportation ambao mimi nasema ni sehemu ya waendeshaji meli kwa department ambayo nimetoka mimi, na yeye ndio alikuwa ametufanyia kinara. Na Madam Regina, kuna madam mmoja ambaye alikuwa engineer wa kwanza, sasa hivi ni mwalimu pale DMI. Kwa hiyo tunaona kwamba umuhimu wa kututambua sisi, tunaonekana hatutambuliki kwa sababu 1% katika mabaharia 5,000 sisi ndo tunatambulika, na sidhani kama tunazidi 100 na kitu, umeona, yaani au 200 tuseme, kwa sababu wengine ambao walikuwa tayari tumeshatoka STCW 1978 tumeingia STCW 2010. Sasa wengine walikuwa wamekwama pale, hawakurudi tena kufanya refresher, wakabaki kwenye ile STC ya STCW 1978. Kwa hiyo pale wale hawahesabiki tena ni mabaharia. Yaani ile ndio inaniuma sana nikimuona dada ametumia miaka yake, umeona. Kwa hiyo anajikuta kwamba hakurudi huku kwa sababu ya nani, sababu moja au nyingine. Umeona.
Kila kazi tunajua ina misukosuko yake, na ubaharia si kazi rahisi, ni kazi ngumu pia. Nataka nijue ugumu wa kazi ya ubaharia au misukosuko ambayo mnakutana nayo unapokuwa baharia ni nini?
Napenda kuuliza kidogo kabla sijajibu. Ni upande wa kwetu si wanawake au wanaume?
Kwa ujumla kwanza.
Kwa ujumla, ubaharia kwa ujumla.
Kwa ujumla, kwanza hali ya bahari ni ngumu sana. Tukiangalia kwamba tunapata majanga mengi, tunakufa, umeona.
Ndio.
Kama hatukufa basi kama meli imeondoka na mizigo, umeona, tumepoteza labda abiria. Ana akitoka pale badala ya kupewa ile pampers kwamba wanampampa sasa at least arudi kwenye hali wanakuwa yani watu wanamshtumu kwamba yeye ndo kasababisha yale majanga. Lakini tukiangalia saa nyingine si kweli kwamba sisi ndo tunasababisha majanga kama yale. Inatokea saa nyingine by chance, dhoruba linakukuta. Umeona, saa nyingine hali ya hewa ya bahari inachafuka ghafla.
Bahari.
Umeona. Abruptly tu inachafuka, unajikuta wewe tayari una lose mwelekeo. Kwa hiyo kama yani hamna watu wa kukusaidia pale karibu, ina maana wewe unaweza ukapoteza maisha, au kama ni abiria wakapoteza maisha. Wengine wanafanya panic passenger. Passenger wengi wakishaona hali sio sahihi wanajikusanya sehemu moja.
Moja.
Pale ndio panasababisha kwamba kunakuwa kuna instability, yani unstable, inakuwa equilibrium ya meli inakuwa haiko sawa. Ina maana GM ile nani, yani tunasema GM ya meli inakuwa iko inaenda kwenye negative. Check ingia kwenye negative, ina maana stability yake inakuwa haipo. Yani kama ingekuwa inatakiwa iwe yani nasema stability ni ule uhimili. Sasa uhimili unakuwa haupo. Nashangaa inaendelea upande mmoja, unakuwa upande
Uzito unakuwa upande mmoja yani.
Na hapo ndo panic zinaanza kutokea.
mmoja. Yaani panic zinaanza na unaambiwa ukiwa baharia lazima yani ujiandae kwa kitu chochote. Yaani hiyo ndo rule ya kwanza.
Ndio.
Unaambiwa lazima ujiandae kwa kitu chochote. You have to be ready for anything. Kwa hiyo pale ukishakuwa uko tayari, ina maana kwanza panic zinakujaje? Kwa sababu hatufanyi hatufanyi drills, yani majaribio mara kwa mara. Na maana kikitokea kile, ina maana una panic. Umeona? Hata kama ikitokea moto, wengine huwa wanafanya kwa abandon, wanaacha meli, wanaiacha meli inaondoka, hata kumbe moto wenyewe ulikuwa kumbe wa kuzima. Kwa hiyo inatufanya kwamba tufanye drills mara kwa mara ili tuepushe majanga. Lakini haya ndio tuseme kwamba ni majanga makubwa. Tunasema tunapoteza maisha yetu, tuna riski, yani vitu vingi sana, kwa sababu hata familia pia tunakaa muda mchache nayo.
Mnakaa muda gani baharini?
Inategemea na ruti, inategemea pia na wewe na mkataba uliokuwa umeweka. Kwa mfano international wise mimi naongelea hapo. Lakini ikiwa kama ni ndani, inategemea sasa na wewe na tajiri wako, labda short routes kama wa Kilimanjaro, kila siku wako nyumbani.
Na hizo ruti ambazo ni ndefu huwa zinachukua muda gani?
Hizi ruti ndefu inategemea sasa kama nyinyi mna nani ruti yenu ya yani kampuni yanatakiwa yani imependekeza ya mwende nchi na nchi gani. Lakini wengi wanapenda sasa hivi nikiangalia maengineer wengi wanapenda kufanya kazi offshore, yani katika uchimbaji wa nani wa oil and gas. Sasa katika huo uchimbaji wa oil and gas wengi wanafanya kazi masaa 12 12.
Kwa hiyo anakuwa ameingia duty ya asubuhi au ya usiku. Kwa hiyo akimaliza pale anaenda kupumzika. Na inategemea sasa wanachimba kwa nani, kwa kiasi gani, yani wanaenda wapi na wapi. Kwa hiyo inategemea na route ambayo tayari mwenye meli anahitaji kwamba nyinyi mwende wapi, mwende wapi.
Wewe ushawahi kukaa ruti ndefu zaidi katika kazi yako kwa muda gani?
Hapana, sijakaa sana kwa sababu ndo kama hivi tunatakiwa tuwe empowered. Kwa hiyo meli zingine zinakuwa mwanamke hatutaki, hatujawahi kuchukua hivyo. Kwa hiyo yani inakuwa
Okay.
Oh.
mwanamke, mimi sana nimesail mpaka Pemba, namshukuru Mungu.
Wow, hongera.
Na huku nani inland water ambao ni kwenye ziwa Victoria, nimesail mpaka Bukoba, nimefika.
Kama kapteni.
Hapo mara mwisho nilikuwa kama captain, lakini mwanzoni pale nilikuwa kama kadeti, ndo nilisail mpaka Uganda.
Mwanzo ulikuwa nani? Sorry.
Kadeti ni yule trainee anaifanya mafunzo. Ya, unajua kupanda hizi ngazi lazima utakiwa uanze chini kabisa.
Alafu ndo
Ndo unaanza unapanda kutokana na leseni. Mimi leseni yangu mpaka kwa nani kwenye nani yangu naweza kuwa na command meli. Lakini sasa kwenye nani, kwa mfano ikiwa ni zaidi ya hapa, ni chombo kina uzito zaidi ya hapo, wewe utakuwa ni ranki za chini.
Na
tutarudi, ngoja tupumzike kidogo.
Asante dada mama. Kwanza kabisa mimi ilikuwa si ndoto yangu. Ndoto yangu ilikuwa ni daktari. Life changing, unaona maisha yanabadilika na nini. Nikija tu nikasikia kwamba kuna uniqueness lifestyle ambayo baharia wa kike naye anatakiwa kuwepo. Yaani ni watu wachache. In fact tunasoma wachache. Mimi darasani kwetu tulikuwa wawili wanawake.
Wanawake na wanaume walikuwa wangapi?
Walikuwa 15, almost tulikuwa 17. Lakini mwenzangu mimi baada ya kufikisha tulikuwa mwaka wa pili, yeye alipata kwenda, yani alipata kwenda New York. Alienda Florida kwa ajili ya kuendeleza masomo haya, akaenda Ulaya.
Ndio.
Alikuwa anapenda sana, yeye ndio ilikuwa ndoto yake. Kwa hiyo mimi nilipokuwa niko form 6 ndio nikawa nasikia sikia sasa kumbe kuna ubaharia na wanawake tupo, sababu sisi tumeshazoea aviation wapo, kwa sababu mimi nina kazini yangu naye ni msichana, ni anaendesha ndege sasa hivi yuko Dubai, na pia babu yangu amestaafu ni pilot, yuko Omani. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba challenge ambayo ilikuja ni kwamba hivi kweli Dilshad uende kabisa uwe baharia, nyumbani wanashangaa wewe ulikuwa unapenda daktari, au nyumbani wakaresist wakasema hapana, hii mambo baharia achana nayo, nenda ukasome pharmacy au ukasome accounts, haya mambo mengine yatakuwa ni
Yaani wenyewe walikuwa wanakukatisha tamaa.
Wenye
yani walikuwa hamna, unajua ni vile jamii haielewi, alafu mzazi anaona kwamba kuna kashfa fulani huwa tunaambiwa, unaona kila mtu anajiita baharia. Kuna kina Joti kule wanajiitaga wao ndio
Eh.
Mabaharia.
mabaharia wa kike, yeye ndio mwenyekiti wa baharia.
Eh.
Sasa ukiangalia kama vile mzazi anakuwa anaona kwamba mtoto wangu atapotea, lakini mamangu alikuwa very confident kwa sababu ananifahamu mimi nilivyo, kwamba nikisema na stick kwenye kitu na stick kwenye kitu. Kwa hiyo blessings zake mamangu zilikuwepo from the beginning, japo alikuwa mwenyewe anatamani kweli ningesoma kitu ambacho nilikuwa nataka mimi au kingine ambacho nani ambao niko tofauti na ubaharia. Lakini nilipiga buku. Nimeenda nayo darasani, watu wanakushangaa ndio kama vile yaani wanakuona tu kama vile da, aisee Mungu wangu we. Hivi huyu si amekuja tofauti huku. Lakini huwezi amini, nilivyoingia kule nikaona kwamba mimi kwanza mimi napenda ile kwamba kusoma kitu ambacho wanawake wengi hakuna. Yaani unajikuta huko unajiona wewe ni unique.
Ndio.
Unaona? Kwa mimi nilikuwa napenda kitu kama hiyo.
Mm.
Yaani hata kama ningekuwa nimeenda udaktari, madaktari sasa hivi sio wengi, lakini asilimia kubwa ni wanaume.
Mm.
Umeona? Lakini sasa hivi empowerment ya wanawake wa madaktari ni kubwa sana.
Eh, imeongezeka.
Tumeona sasa hivi wanawake madaktari ni wengi sana. Unaweza kukuta kwenye nyumba moja mnaweza mkasoma hata wanne. Yaani ndugu au mko wanne lakini wote mnasoma udaktari.
Mm.
Lakini ukiingia ubaharia utajikuta uko peke yako, inawezekana hata ukaendelea na kizazi ukawa peke yako. Umeona?
Mm.
Kwa mimi nilikuwa nimevutiwa hata na kazini yangu ambaye anaitwa Khadija Farid ambaye yuko sasa hivi yuko Dubai.
Mm.
Yaani yule mimi alini inspire kwa sababu ni mwanamke ambaye ni peke yake akawa ni aviator, umeona? Ni sasa hivi ni pilot kule. Sio tena sasa kwa pilot, ni pilot kabisa. Maana yeye alikuwa empowered by Precision Air, ndio alimpeleka Faransa kusoma. Kwa mimi nikajiuliza kwani huyu ana nini na mimi nishindwe? Mama yake akawa anani-inspire kwa sababu mama yake utaweza kweli?
Mm.
Maana yake Baba yake sasa na kazini yangu mjomba wangu ananiambia go go go. Yani fata dream zako, nenda nenda, umeona. Nikasema kama wazazi wananiambia go go go, it means I have all the blessings. Kwa hiyo naweza nikafanya vizuri, kwa sababu si mzazi akisha kukatisha tamaa, it means hata huko nje society, hata ikikubeza utaona kwamba mzazi wangu kishanibeza sasa na hii, it means mimi niache. Lakini mimi sikufanya hivyo, namshukuru Mungu na nikasoma na kweli nikaprove kwamba ninaweza na uwezo wangu mzuri ambao nikatoka na first class ya 4.5, nikapata distinction na nilikuwa ni best student wa kwanza. Kwa hiyo nikajiona kwamba ni mtu ambaye nina uwezo kabisa na nina imani na wanawake wengine wana uwezo. Kule nyumbani tukitoa zile imani kwamba mdada wa kike ni yeye yuko, yani yeye anatakiwa apike, kazi yake ni kuolewa akazae. Jamani, ndoa zipo. Umeona, mimi kazini yangu huyu ni pilot wa ndege jamani, ameolewa sasa hivi tena ameolewa na pilot mwenzake.
Yaani ana familia.
Ana familia na ana watoto wawili. Mume pilot na yeye ni pilot. Wote wanaendesha ndege na wana watoto. Can you imagine? Usifikirie kwamba hata na sisi hatupo. Na sisi tupo, wapo ambao wamezaa na wanafanya kazi. Umeona? Kwa hiyo hii ni tasnia, ni kama tasnia nyingine tu. Usimwone mtoto wa kike ukamwona kwamba yeye hawezi akapigana kwenye mfumo dume.
Sasa kwa sababu ya changamoto